Makame kwema lakini.
Poa kabisa.
Da mpaka Zanzibar kuja kuishuhudia chama lako dhidi ya CS FAR Rabat hii leo. Taswira yako kuelekea katika mchezo huo ni ipi?
Kwanza taswira ya mchezo utakuwa mgumu kwa sababu hii ni michuano ya CAF Champions League. CAF Champions League ni michuano ambayo ni migumu sana. Na sana sisi tumekuwa na mwendelezo wa kucheza mara tatu mfululizo hii michuano kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajua namna ya kuingia na ndio maana sisi tukaamua kuwaleta Zanzibar hawa Waarabu. Na tunaamini kabisa kwa hapa wameshapotea.
Tunawamalizia hapa hapa.
Ya, hawawezi kutoka kwa sababu ukiangalia joto lililopo, hali ya hewa kulivyokucha hapa Unguja ni wazi kabisa. Unaona Mwarabu hawezi kutoka. Na matokeo sisi tunayo watu wa Yanga. Sisi
Msije mkazimia Makame.
tunachojua sisi ni kwamba kundi letu si ni gumu na timu ambayo imeleta ugumu kwenye hili kundi ni Yanga. Si ushaelewa? Ni timu iloleta ugumu kwenye kundi letu sisi ni Yanga. Yanga ndio imewachanganya Waarabu kwa sababu wao tunawaacha wapigane vita yao. Sisi vita yetu ni tofauti na wao. Upambanaji wetu sisi ni tofauti na wale Waarabu. Wenyewe Waarabu wanajua wanavyopigana, wanajua wanavyopambana, mbinu zao wanajuana wote watatu. Sisi mbinu yetu ni tofauti, hakuna anayetujua.
Yaani ya kwenu wenyewe.
Kwa hiyo sisi Yanga tunaamini sisi tumeshavuka ili kundi. Wao watajichagua nani ataenda na sisi. Kwa hiyo kama ni nani ataenda na sisi, sisi tunasema tunaanza kuonesha mfano leo hapa dhidi ya FAR Rabat kwenye uwanja wa New Amani hapa Unguja. Kwa hiyo na sisi tunasema kwa vyovyote vile lazima tutamfunga. Sisi hatujaja kuchekesha kwenye hii michuano. Yanga Afrika ndo timu ya mfano, Yanga Afrika ndo timu kioo kwa nchi ya Tanzania kwenye michuano hii ya ngazi za CAF. Ndio maana katika mapambano yetu tumepambana, tumeweza kukaa poti namba 2, na namba 2 sio ya kushikilia, ya uhakika. Kuna timu zingine za Tanzania ambazo tumewahi kuwa nazo, au niseme tu Simba wanaondoka kwenye poti namba 2 msimu ujao, kwa sababu sisi ndio tutabaki poti namba 2. Hii Simba inaenda kushuka kwa sababu hata matokeo ya haya tuloyaona sisi ya michuano hii ya mechi hizi mbili, leo hapa Amani Zanzibar na kule Dar es Salaam. Leo Yanga tutashinda kwa ushindi wa magoli 3 na kuendelea.
Matatu
Na kuendelea.
Simba na Betway.
Together as one.